Na ugonjwa yani ulikuja ghafla kukausha damu, kwani kwa mara nyingi damu zinatoka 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 zinatoka, unaelewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa katika mahusiano mabaya na pia nilikuwa bado mgonjwa, lakini nilisema you know what, mimi ni mwanamke, kama niliweza kusurvive mwenyewe peke yangu, basi acha mimi nitoke, mwache aendelee kusema kwamba mimi nitachambika kwa kuonekana nimekaa siku chache ili nisitoke, lakini siwezi kufanya kuwapeleka watoto wangu sehemu mbaya, na ndio hicho nilichokifanya.
Ulinde nani yako ya milele. Mm. Na okay. Kabla sijaenda kwenye harusi na vitu vingine ambavyo vinasemekana, natamani kujua, maana juzi niliona umeingia live alafu ukakiri swala la kutoa ujauzito. Ni kweli ulitoa ujauzito wake?
Hapana, sikuwahi. Kwanza katika mahusiano yetu, labda nikikwambia kwa vile tulivyokuwa tunavutana na vile nilivyokuwa hatukai, yani nilivyokuwa naona zile tabia tu, sikuwahi kushika mimba yake na wala sikuwahi kutoa mimba. Mimi ni mwanamke ambaye napenda sana watoto, na ndio maana pia hata watoto wangu, watoto wa mdogo wangu sijawahi kubagua mtoto hata mmoja.
Mm.
Ni kitendo cha kinyama sana ambacho nimeshutumiwa kufanya ambacho sijawahi kufanya. Mimi ndo mzazi na mimi ndo mwanamke, kwa hiyo mimi ndo najua kwamba nina mimba. Ninaweza nikakuongopea wewe, unaweza ukajua kwamba mimi nina mimba au sina mimba.
Mm.
Mimi ndo mbebaji na mimi ndo mwenye tumbo la kushika mimba. Sijawahi kuwa na mimba ya yule kaka, na wala sijawahi kuwa na mimba na wala sijawahi kutoa mimba. Niliongea, nakumbuka watu wengi wananiattack kwa sababu nilishawahi kuposti picha nilikuwa naumwa.
Mm.
Nilikuwa naumwa na nilikuwa naumwa. Nimeumwa kama mwezi mmoja na nusu. Nimeumwa miezi miwili mitatu hivi nahisi. Mmoja na nusu. Niliumwa sana, nilikuwa natoka damu. Yaani damu zilikuwa zinanitoka hazikauki. Na ndio maana unakumbuka kuna kipindi niliposti picha niko hospitali.
Mm.
Kweli nilishiwa damu kutokana nilikuwa na damu zinatoka tu, zinatoka.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru sasa hivi niko vizuri, na ile posti niliyoposti kwamba damu nani niko naongezewa damu ndio ilikuwa ni tatizo ni hilo.
Mm.
Kwa hiyo watu wakaichukulia kwamba nimetoa labda mimba yake, kwa watu wakawa wananiataki.
Na ile kukiri, kwani ulisema mwenyewe?
Yani watu wakawa wananiataki, muuaji, umetoa mimba, sijui nini na nini, bla bla, hivyo vitu vingi.